Ni Wangino Media kwa mara nyingine tena. Game ya Simba imeisha. Simba kwa kushinda goli 2-0. Kwa namna hiyo Simba anakuwa ameongoza kundi lake na kufuzu kuelekea hatua ya robo finali. Niko na shabiki wa Simba hapa, tuzungumze mawili matatu kwa mchezo huu wa Simba ulioisha dhidi ya CS Constantine. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Unajisikiaje kwa ushindi huu wa Simba?
Najisikia furaha sana kupata ushindi. Kwanza tumeongoza kundi, kwa hiyo ni raha sana kwa wanasimba wote.
Mchezaji gani leo amekuvutia kwa performance yake uwanjani?
Mchezaji aliyenivutia sana Mpanzu, mimi amenivutia sana, ingawa hajapata nafasi ya kufunga, lakini amecheza mchezo mzuri sana.
Kibu Dennis Mkandaji ameendelea kuwakanda na kuwasaidia Simba kupata goli la uongozi na baadaye Ateba Mbida amefunga bao la pili. Baada ya hapo Simba imefanikiwa kuongoza kundi lake na tunasubiria draw ya CAF ya kuchezeshwa ili kucheza hatua inayofuata ya nusu fainali. Mmejipangaje nyinyi mashabiki kama mashabiki, pia na timu yenu mnaionaje kuelekea hatua ya nusu fainali?
Kwanza Simba kama Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo inaweza kufanya vizuri. Kwanza hatujacheza na mashabiki wakiwepo uwanjani, lakini timu imecheza vizuri na imani kwamba leo hii mashabiki wangekuwepo uwanjani tungefanya vizuri zaidi, yani kama goli zingekuwa hata 5 6, na nadhani kwenye makundi tutakuwa vizuri zaidi tutakapopangwa, na imani Simba atafanya tena vizuri. Yani mambo ni moto, tutaenda mazima.
Kutokana na Simba kuongoza nafasi yake ya kwanza katika kundi lake, nafasi yake au njia yake inaonekana itakuwa nyepesi kuelekea nusu fainali. Atakutana na timu ambazo sio ngumu sana. Je, unaiona Simba kupita nusu fainali kuelekea hatua inayofuata?
Naiona Simba kupita nusu fainali kwa hatua inayofuata, kwa sababu kikosi changu kiko bora zaidi, kiko bora zaidi na tunasonga, na imani hii timu bana ina mashabiki wengi. Mimi na imani hadi Yanga sasa hivi wanaitamania Simba. Umeona eh?
Kwa hiyo nchi nzima imefurahi.
Nchi nzima imefurahi. Kwa kama mwana Yanga anaweza kanuna ananuna kimoyomoyo, lakini rohoni bado anatamani kuhamia hata Simba. Na imani hiyo.
Jana wenyewe wamekwama, nyie leo.
Sisi leo tumeshinda, wenyewe ni watu wa supu, wenyewe wanaweza tu mambo ya supu, kwenye mambo ya mashindano hawawezi. Umeona kama jana walivyocheza, wamecheza mpira, lakini Waarabu umeona wamejitahidi wakagusagusa huko nyuma, lakini hawajapata nafasi yote. Kikubwa Simba ndio timu kubwa zaidi hapa Tanzania na duniani.
Asante sana dada yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Eliwaza Daudi. Ndio.
Mwana Simba kabisa kindaki.
Simba kindakindaki.
Asante.
Shukrani sana.